Asalamu alaikum, habari ya saizi. Leo nilipenda tufahamishane katika matumizi sahihi ya simu. Katika matumizi sahihi ya simu kuna jambo hili: unazima simu ya mtu, unatumia namba ngeni, sio ile aliyoizoea yule mtu ambaye unaongea naye. Mwambie kuna tabia ile, mtu unachukua namba ya mtu, labda ni ya mkeo au ya mwanao, bwana niazime simu bwana, nataka kuongea na mtu fulani. Unazima simu, unaongea na yule mtu. Sasa yule mtu mkishamaliza anaisave katika jina lako, katika contact yake kashakuandika Rashid Pilingu, anayo namba yako ya Tigo, ya Voda, ya nini. Kwa hiyo umempigia kwa namba ngeni, ukimaliza anasave pale pale, anajumlisha na ile. Huu ni usumbufu, kwa sababu kuna siku sasa atakuwa ana shida na wewe, anakupigia anaanza na ile Prrrr, anapokea mtoto wa kike pale na yeye akutarajia. Halo, salamu alaykum. Wa salam. Naweza kumpata hapo Sheikh Rashid Pilingu? Ah, hii sio namba yake. Ah, namba yake ni ipi? Ah, kwani wewe nani? Tayari mnaanza mzozo. Unaona vizuri. Kwa hiyo unapotumia simu ya mtu kumpigia jamaa yako, basi tafadhali jitambulishe. Halo, salamu alaykum. Habari ya saizi? Mimi naitwa Rashid Pilingu. Ah, okay, hata sauti yako nimekujua ni wewe. Sasa nimeazima hapa simu au nimetumia simu ya mtoto au nimetumia hapa simu ya nyumbani. Kwa hiyo bana, vipi zile habari zetu zimefikia wapi bana? Bana, unamwambia kabisa kwa mimi fulani bana, ila nimetumia namba ya nyumbani, ila nimetumia namba ya mke wangu. Mimi fulani ila nimetumia namba ya mwanangu hapa nyumbani au namba ya kijana hapa, nimeazima simu. Au halo, habari yako bana, mimi fulani bana, ila hii simu nimeazima si yangu. Sasa lile jambo liko vipi? Umeona? Very simple. Kwa hiyo mtakapokuwa mmemaliza yale maongezi pale, hatoisevu ile kwa sababu ushamwambia si yako. Tutumie simu zetu vizuri.